Ni neema tu.
Roho
Asante kwa uaminifu wako, maana hakika Bwana hujatuacha, Yesu hujatupungukia. Tumekuona Bwana, tumekuona ukituvusha, tumekuona Bwana ukitusaidia. Asante Bwana kwa upendo wako wa ajabu, maana unatupenda mno, maana unatujali mno. Asante kwa kanisa lako Bwana, maana wewe ni Mungu unayependezwa na sifa. Baba, unapendezwa na watoto wako wanaokuabudu katika roho na kweli. Nasi Bwana tunashuka mbele zako, tunainama mbele zako Bwana, tunasarenda mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mkuu mno, wewe ni Mungu unayeogofya mno. Hakika hakuna mwingine kama wewe, ni wewe peke yako tu Bwana. Baba, tunasema asante Baba, tunakushukuru Baba, tunakubariki Baba, tunaliinua jina lako Baba, tunalitukuza jina lako Baba, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye Bwana umempa neema ya kuwepo mahali hapa. Hakika Mungu sio kwa nguvu zake wala si kwa uweza wake Bwana, bali ni wewe Mungu umetusaidia. Hata sasa Bwana hujatuacha, hata sasa Bwana hujatupita, hata sasa Bwana uko katikati yetu, hata sasa Bwana unatutetea, hata sasa Bwana unatupigania, hata sasa Bwana unatulinda, hata sasa Bwana unatuinua, hata sasa Bwana unatuimarisha, hata sasa Bwana unatuponya, hata sasa Bwana uko pamoja nasi, hata sasa uko mahali hapa Bwana, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayehuisha, wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayebariki. Baba, tunakuhitaji wewe, Baba, tunakuhitaji wewe Bwana. Asubuhi ya leo Mungu usitupite Bwana, unapozuru watakatifu wako Bwana, nasi Mungu tunako mbele zako, tunakuhitaji wewe Bwana, ukatuhudumie, ukahudumie maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na watoto wako Bwana, ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru.
Amina. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tusome waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, na tusome mistari yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 15. Tusome.
Soma katika jina la Yesu. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hawa, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Na niliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala Hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawatukaribishi hao ndugu, hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiugue ubaya, bali uige, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nawe jua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amen.
15.
Haipo.